Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Ashhadu annahu balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Salawatu rabbi wa salamuhu alayka habibi aba Ibrahim ya Rasul Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, inna asdaqa al-hadith kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umur muhdathatuha kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Khutbati al-yawm udhakkirukum an thamaniyat a'la'i allati yajibu ala kulli wahidin minna an yahfadhuha an ma'siyati Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu fi Sha'ban, ma baqiya min Ramadan illa takriban 17 yawman au ayaman. Ndugu zangu katika imani, nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uadilifu wake ametutaka sisi tuwe Waislamu. Rehma na amani zimshikie bwana wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote wanaomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naihusia nafsi yangu na kuhusieni kumwogopa Mwenyezi Mungu kiasi mnachokiweza. Ittaqullaha mastata'tum, mwogopeni Mwenyezi Mungu kiasi mnachokiweza. Maelezo ya hutuba yangu, nawakumbusha na kuwahusieni viungo vinane ambavyo anatakiwa kila mmoja avichunge visimuasi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu viungo ni vingi, tutabaki na kiungo kimoja tu, hiyo ndio hutuba yetu insha Allah. Ala wahia albasar au alainain. Tutakuwa leo na kuyaangalia macho mawili tukiwa ndani ya Shaabani. Tunatakiwa tuchukue ulinzi mzuri, tuyaandae macho yetu mawili na mwezi ujao. Ndugu zangu, macho mawili ni neema.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudsi anasema, Mwenyezi Mungu anasema, nikimpa mja wangu mtihani wa kumuondolea macho yake mawili, habibataihi, nimempa pepo. Kwa sababu kuna watu wana macho mawili, ni bora wasingepewa hayo macho mawili. Kuzaliwa kipofu, an yulad ar-rajul kafifan khairun lah min an yajida ainaini wa ya'si Allah bi'ainaini. Kuzaliwa kipofu wakati mwingine inakuwa ni bora zaidi, au ni bora kuliko kuzaliwa na macho mawili ambayo kazi yake ni kumuasi Mungu. Neema ya macho ni moja katika neema kubwa ambazo ameruzukiwa mwanadamu, kiumbe mwanadamu. Lakini kwa bahati mbaya kuna watu hawalijui hivyo. Kuna watu wanatumia macho vibaya, na Mwenyezi Mungu kama hawatorudi kwa Mwenyezi Mungu, watu hao wanaotumia macho vibaya basi watafikia pabaya. Katika hilo Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala ya rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika al-yawma tunsa. Mwenye kukataa utajo wangu, dalili zangu, Qur'ani yangu, hata akiwa na maisha mazuri, ni maisha mabaya kwake. Limadha? Ukikataa utajo wa Mungu, ukiwa hushughuliki macho yako kuangalia vilivyohalalishwa, unayashughulisha macho yako kuviangalia vilivyoharamishwa, umekataa utajo wa Mungu. Taban, fa inna lahu ma'ishatan lanka, atakuwa na maisha mabaya. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, tutamfufua siku ya kiyama akiwa kipofu. Lakini si kipofu tu, akihoji kwa nini umenifufua ya Rabbi kipofu na duniani ilikuwa nikiona? Mwenyezi Mungu atamwambia kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, tulikupa Qur'ani aya zetu ukazikataa, hukuziangalia, ulikuwa ukiangalia maasi. Kadhalika alyawma tunsa. Mwenyezi Mungu atakuambia alam naj'al lahu ainain, hatukukupa neema ya macho mawili, uliyafanyia nini? Inatakiwa majibu ndugu zangu kwa yule ambaye macho ameangalia vibaya au ameangalia vibaya. Amri inakuja katika Suratul Nur. Allah anasema qul lilmu'minina yaghullu min absarihim wa qul lilmu'minati yaghulluna absarihinna, waambie ewe Muhammad ummati wako wanaume wafumbe macho yao wasiangalie haramu, na waambie waumini wa kike nao vile vile wafumbe macho yao wasiangalie haramu. Katika viungo vinane ambavyo vimo katika vitabu vimetajwa, bali ndani ya Qur'ani, na macho ambayo tunazungumza na tunaonyana, tunakumbushana. Waumini wanaume hawaruhusiwi kuangalia ambavyo Mungu ameviharamisha. Sisi tunaangalia. Sisi tunaangalia, bali insanu ala nafsihi basira. Kila mmoja katika sisi ni shahidi, Allahumma ila wachache. Kuna watu katika hizo simu zao za kupangusa wanarushiana mambo ya maajabu kweli kweli. Nyinyi ni mashuhuda, kama ni uongo anayosema Mungu atanisamee, na kama ni kweli acheni. Lakini sio wote vile vile.
Kuna watu kwa umri walionao hawafanyi hivyo, lakini kuna watu wamepituka 70 miaka wanarushiana picha za maajabu. Huwezi kuamini kwamba huyu kwa umri huyu anaweza akaangalia picha hii. Mungu kukupa neema ya 500,000 ukanunua simu, alafu unaangalia furuji, unaangalia nyuchi, ni unasema kuna mtu kanrushia tu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaani kile unachorushiwa wewe unaangalia tu. Alam naj'al lahu ainain, hatukumpa macho mawili? Bala, tumempa macho mawili. Ilikuwa kazi yake ni nini? Ni kozimeni. Kuna watu wana kazi ya ukozimeni, kazi yao ni kuchungulia. Taban, dhambi hii ya kutazama haramu wanaume ni sana kuliko wanawake. Nasema hivyo kwa shawahid maalum. Wanawake aliwashughulishi sana kumwangalia mwanamume mwanzo mpaka mwisho, lakini wanaume na wana lugha hasa wanazitumia. Akipita mwanamke mwenye maumbile ya ovyo ovyo au maumbile aliyomjalia Mwenyezi Mungu hakuyastiri, licha kwamba kwenye nasimu yake kuna maovu, lakini katika vijiwe vyake pia kuna maovu. Yakulu ahadu ash-shu'ara kullu alhawadith mabdaha min an-nadhar famu'dhamu an-nari min mustasghari ash-sharar. Macho ndiyo chanzo cha maasi ya yote. Huwezi ukatamani kama hukuona, kwanza utaona. Kullu alhawadith mabdaha min an-nadhar famu'dhamu an-nari min mustasghari ash-sharari. Ukiona moto mkubwa umelipuka mahala, jua umeanzishwa ni njiti moja tu. Njiti moja tu, ukishaweka mafuta ya taa au vijiti vya kuwashia, njiti moja tu itawasha moto wa kupika majungu 60. Lakini yameanzishwa nini? Ni njiti moja tu. Na kila maasi unayoyaona chanzo ni macho. Faghaddu tarf innaka min namir fala ka'ban balaghta wala kilaba. Mmoja anasema unasumbuka bure na kuangalia hii mili ambayo haikustiriwa, huna chochote utakachokipata wewe zaidi ya kupata madhambi tu. Macho ndugu yangu, inna samaa wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Moyo na macho, masikio, hasa macho, hivi vyote mtu atakwenda kusimamishwa aulizwe ndani ya miaka 70 ulikuwa ukiangalia nini? Ndugu zangu, ushahidi wa kuona unapokelewa zaidi, una nguvu zaidi kuliko ushahidi wa kusikia. Sisi sote ni mashuhuda kwenye nasimu zetu, walio wengi wanarushiana mambo ya maajabu mno. Tena Waislamu ndio waliozidi, kwa sababu makafiri wenyewe kukaa uchi ni kitu cha kawaida, na wala si kashfa kusema maneno haya. Katika manight club kuna maeneo wanaokwenda, Allahumma mimi sijafika, wakienda lazima watatuletea habari kwamba kuna maeneo zinavuliwa nguo zinawekwa hapo, kuna namba yako iko hapo, na kwenda zako kama ulivyozaliwa. Kama Muislamu unafikia kuingia night club, kuna nini tena? Kwa wao wenyewe ni kitu cha kawaida, lakini ukifikia hivyo wewe na mnyama hakuna tofauti. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-insi wal jinni, tutawasweka motoni wengi majini na watu. Limadha ya Rabbi, kwa nini utawasweka wengi majini na watu? Lahum qulubun la yafqahuna biha khalika bilqulub, walahum adhanun la yasma'una biha khalika bil adhan, walahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am bal adallu bal hum adallu. La ilaha illa Allah. Katika viumbe watakaoingizwa motoni kwa wingi ni wanadamu na majini. Kwa sababu gani? Wana nyoyo haziwasaidii kitu, wana masikio sina shida nayo, lakini walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho hawaangalii ila haramu. Simu zitawapeleka motoni, ndugu zangu katika imani hizo. Kuna michezo michafu inayorushwa katika simu.
Muogopeni Mwenyezi Mungu kwa neema aliyowapa, alafu mnamchezea, mnamkufuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizo. Kullu alhawadith mabdaha min an-nadhar famu'dhamu an-nari min mustasghari ash-sharar. Kila unachokiona mwanzo wake ni kutazama, kama vile ambavyo njiti moja tu inalipua moto mkubwa. Na faghalli tarf fa innaka min namir, fumba macho yako ndugu yangu, usisumbuke. Fala ka'ban balaghta wala kilaban, huna utakalolipata katika kabila la Ka'b wala kilaban wala katika makabila mawili hilo, huna utakachokipata zaidi ya madhambi. Tunapata madhambi kwa kupitia simu ambazo hatuna sababu yoyote ya kupata madhambi hayo. Qul lilmu'minin yaghullu min absarihim, waambie waumini wanaume. Kwa nini kaanza na wanaume? Kule kwenye zina kaanza azaniatu wazani, asariqu wasariqa. Kuna madhambi yana takhasusi na wenyewe. Dume zima umekaa na simu, macho umeyatoa, muda umeumaliza, masaa matatu umerushiwa maasi, unaangalia. Umekaa barabarani, kila anayepita kuna lugha umezibadilisha. Wana lugha zao humo kwenye na vijiwe. Shekhe wangu, ukienda ukikaa wewe na umeagiza hiyo tangawizi au kahawa, kuna lugha zikisemwa wewe una habari unakunywa tangawizi, lakini zikisemwa tu watu wote mashingo feni. Kuna neno limetajwa, basi kuna kitu kibaya kimepita. Unapata nini kisha? Yaani unayokunywa ni kahawa iko uchungu, tangawizi inawasha, alafu pamoja hayo unapata dhambi. Nini unakitafuta? Faghadh tarf innaka min namir fala ka'ban balaghta wala kilaba. Usisumbuke kwa kupata dhambi zisizokuwa na sababu. Kupata neema ya simu, kupata neema ya macho, kuna mwenzako hana, isiwe ni sababu ya kumkorofisha Mungu. Tunamkorofisha Mwenyezi Mungu. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wanaume, ndio zaidi Mungu kawataja wao, kawaanza wao kwa sababu ndio walio na tabia hizo. Wakiwa vijiweni wana lugha wanazitumia, na wakiwa kwenye na simu zao, bali kuna watu kwenye na hizo TV zao hazitazamiki. Yaani Mungu kukupa maendeleo unamwambia nitakukomesha. Utakomeshwa wewe pale utakapopelekwa katika jahannam, kisha ni kipofu. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa. Ya Rabbi, kwa nini unanifufua kipofu na mimi nilikuwa ninaona? Tulikupa neema ya macho mawili, tukakupa na uwezo wa kununua simu, lakini ilikuwa huna unachokiangalia zaidi ya maasi. Unarushiwa maasi, maasi. Hakuna kitu kibaya kama kuangalia utupu wa mwanadamu mtu, lakini mtu anapoteza muda. Subhana la ilaha illa Allah. Unachokitafuta ni nini? Mtu mwingine ana wake wawili, ana mke mmoja, anashughulishwa ni jambo halina maana yoyote. Basi tuseme hao vijana ni ujana wao, eti wanasema kwamba ujana ni wenda wazimu. Sio hivyo. Hakuna wenda wazimu wa kumuudhi Mungu. Mwenda wazimu anasamehewa, hana madhambi. Sasa kijana wewe na wewe uko ujana huo unasamehewa, huna madhambi. Na wahusieni kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa ni Abu Huraira, anasema iyakum waljulusu fi turuqat fa amma idha abaitum fa'atu at-tariqa haqqaha. Iyakum waljulusu fi turuqat qalu ya rasul Allah ma lana buddu min majalisiha qal fa amma idha abaitum fa'atu at-tariqa haqqaha qalu la wama haqqu at-tariqa ya rasul Allah ghallu al-basar raddu as-salam imatatu al-adha hadhihi ath-thalatha wa ghayriha hiya haqqu at-tariq. Mtume anawahusia akiwaambia tahadharini na kukaa kwenye na vijiwe, mnavyocheza keram, kunywa kahawa, mnacheza drafti, mnazoliwazana. Iyakum, tahadharini, wailul lakum, mtakwenda chomwa bure bila sababu za msingi.
Qalu, wakamwambia ya Rasulullah, mbona dini itakuwa ni ngumu kiasi hicho? Ma lana buddun min majalisiha, sisi tukitoka makazini kwetu kwenda kukaa nyumbani, mtu anaogopa kelele za watoto wake, vurugu, tunakuja kuliwazana katika hivi vijiwe. Asema sawa, kama ni hivyo basi atu tariqa haqa, hivi vijiwe hivi, hizo maskani hizo, hizo jablesi hizo, zipeni haki yake. Qalu ya Rasulullah wama haqqu tariq, haki za hivi vijiwe ni zipi? Asema naam, raddu salam. Kwanza mkipewa salamu mrudishe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum salam. Ghallu albasar, msitazame maasi. Imathatul adha, ondoweni uchafu ulioko barabarani. Kama mnataka salama, kabla hamjakaa, huu mtaa mdogo tu wazigua huu una takataka la ziondolewi. Hebu amueni tu, kuna siku ya Jumapili mzoe takataka, kila takataka moja thawabu 10. Bila aksi, ndugu zangu, katika hivyo vijiwe mna lugha za maajabu. Unaweza kaambiwa tangawizi ya leo imekolea sawa sawa. Wewe usiyejua unajua ni tangawizi kweli, lakini wenyewe washageuka zamani. Aliyepita hapo ni mwanamke, hastahiki hivyo alivyovaa. Au utaambiwa kahawa ya leo imekolea kweli kweli. Wewe mgeni utajua ni kahawa tu. Mnapata madhambi bila sababu za msingi. Watu wa vijiwe wote wana lugha zao wanazozitumia. Watu kwamba unaambiwa tu kwamba mgodi leo, mgodi umetema leo. La haula wala quwwata illa billah. Hapa Kariakoo kuna mgodi, Magomeni kuna mgodi. Wewe sio mgodi, ni watu wanaitana, macho yao yaangalie makalio ya mwanamke aliyepita vibaya. Na kuhusu kuvaa, watu ni demokrasia, hawaulizani. Sasa Muislamu, una mke huna mke, hairuhusiwi kukaa kijiweni ukawa unaangalia maasia. Hakuna mgodi ulioko Kariakoo, hakuna mgodi ulioko Sinza. Achana na simu yako na mambo mabaya. Ukirushiwa futa. Mtu mmoja asema nasikia kwamba ukirushiwa haifutiki, si uongo, haiwezekani. Watu wanapoteza muda kwa kuangalia maasia. Ndugu zangu, tu katika mwezi wa Shaaban Mtume anatukataza kukaa vijiweni na kuangalia maasia. Kasome Qur'ani, iandae Ramadhani kwa kusoma Qur'ani. Bali Qur'ani, kwa mfano hujui kusoma Qur'ani, mtafute mtu akusomee Qur'ani. Nunua misahafu ikasome Qur'ani, unaiandaa Ramadhani hivyo. Mambo ni mengi sana katika kuiandaa Ramadhani, lakini ninalosisitiza, tuangalieni macho yetu, tunaangalia nini? Kullu alhawadith mabdaha min an-nadhar, matatizo yote chanzo chake ni kutazama. Wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharar, ukiona mahala pana moto mkubwa basi umeanzwa na njiti moja tu. Ukitazama umesababisha moyo kutamani. Nadharatun fabtisamun fasalamun famauidun faliqa. Ni mwanzo tu, shekhe wangu, amiri wangu, ni mategemeo yangu. Hutuba yangu hii kila mmoja atakuwa ni mwalimu anajifundisha kwa simu alionayo, kwa kijiwe alichonacho. Yule kiranja pale kijiweni anayekuambia mgodi umetema leo, mwambie hakuna mgodi hapa, ni dhambi tupu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya rabbana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya rabbana, Allahumma inna da'awnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma minan nar wal jahim ya rabbi fasallimna. Allahumma minan nar wal jahim ya rabbi fasallimna. Wa min as-sundus wal istibrak wad dibaj ya rabbi faalbisna.
Wa min rahiqin makhtumi ya rabbi faasqina wa min alhuri al'ain ya rabbi fazawijna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalil yadhkurkum.